Sema.
Kuna msemo wa tunawaumiza tunaowapenda na tunawapenda wanaotuumiza. Hii imekaaje?
Hiyo imekaa
Masuala sasa ya emotions na masuala ya mapenzi na nini.
Hiyo imekaa kwa usawa kabisa. Watu wanaotupenda tunawapa vyuma na sisi tunachukua vyuma tunakoenda. Kwa hiyo ni kwamba nipe nikupe.
Okay.
Ila the deep connection pia ni kwamba kuna vitu tu ambavyo viko deeply embedded in that situation. Kitu cha kwanza hapo hivi kinachomfanya mtu anayekupenda umuumize, unaweza ukawa hujui, lakini kitu cha kwanza inawezekana attachment yako, attachment style ulionayo ni aina gani ya mahusiano umeyajua tangia ukiwa mdogo. Umepata mahusiano ya inconsistency, yani mahusiano ambayo hayaeleweki, ya kuja weka niweke, toa niweke. Kwa kama umepata mahusiano ya aina hiyo, maana yake ni kwamba wewe utakuwa unakaa na mtu ambaye anakupa yale mahusiano ambayo yanaumiza, kwa sababu ndio mahusiano uliyoyazoea.
Yeah.
Maana mtu ukiwa unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi, ni tayari unajua kama hakupendi, ila unang'ang'ana naye kwa sababu unaamini kwamba watu unaowapenda huwa ni wa kung'ang'ania. Sio, nielewa? Maanake love wewe kwako ilikuwa ni ya kung'ang'ania, ni ya kukimbizana nayo.
Kwa hapo tunarudi utotoni.
Yaani hiyo ni
Maana anasema huwa tunajifunza upendo kutoka kwa wazazi.
tunajifunza upendo kwa mazingira tunayoyajua.
Ndio mazingira tunayojua, maana ndio watu wa kwanza kuona upendo au aidha kama umelelewa na whatever, yani mzazi haimaanishi kwamba kila mtu ana baba na mama, no. Mazingira kama unaosema, yani yeyote aliyekulea ndio unajifunza upendo unakaaje, ndio maana kwa attachment tunasema unazungumzia kuanzia mwanzo
Yeyote aliyekulea. Kwanza mwanzo na throughout your relationship imeendaje?
kwamba imeendaje.
Unajikuta tu mtu anakaa na mtu anayemuumiza, sababu ni moja tu, ndio aina ya upendo anayoijua.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine ni traumatic bonding. Sasa hiyo inakuwa haiko sana kuanzia utotoni, ila ipo hapa kwenye mahusiano hapa. Sio, nielewa?
Yeah.
Umeshakuona mtu anakaa na mtu anamuumiza, analia, anaomba msamaha.
Kwa nini watu wanapigwa na